Mbali na hayo, mtazamaji, akijadili mipango yake kwa mustakabali wa Mlima Elgon, Mheshimiwa Kapondi ambaye ni mbunge wa Mlima Elgon alipendekeza kugawanya eneo hilo kuwa viti viwili vya uchaguzi na kuunda kaunti ya Mlima Elgon. Alisisitiza kuwa mabadiliko haya yataimarisha utawala wa ndani na kukidhi mahitaji ya jamii kwa ufanisi zaidi. Ili kuwezesha usafirishaji wa mazao ya wakulima na kuchochea ukuaji wa kiuchumi wa kikanda, Kapondi amepanga mipango ya kuboresha miundombinu kwa kiasi kikubwa. Mwanahabari wetu Derrick Wanjala na mengi zaidi.
Mheshimiwa Kapondi ameshukuru Rais kwa kuanzisha kiwanda cha kahawa cha Cheskaki na shirika la uuzaji lililosajiliwa, hatua iliyoinua matarajio ya kiuchumi kwa wakulima wa eneo hilo. Ameomba serikali kutoa miche ya chai kwa wakulima wa Kapsokwony, Kapsiro na Kaptama.
Because this is an area that has over 20 cooperative societies that do the pulping of coffee. What the government has done, and we do appreciate, this subsidized fertilizer is going a long way in improving production, because that is why we had a challenge for the people to get in fertilizer. And what we need to do is provide seedlings to the farmers so that farmers can aggressively go for planting of tea, particularly in areas like Kapsokwony and Kopsiro.
Mahojiano yalijadili miradi iliyoendelea serikali kama vile ya shule ya FYM ya Cheskaki ambayo inalenga kuboresha jamii kwa kutoa huduma muhimu ya miundombinu.
I would say whatever we receive, because there is a sharing formula for funds from the board, which was confirmed by Parliament. Whatever we get, we use prudently. And the evidence is there for all to see.
Mheshimiwa Kapondi alihusika sana katika mjadala mpya wa kutawala Mlima Elgon, akishirikiza kugawanywa kwa kuwa maeneo mawili ya uchaguzi na kupandishwa hadhi kuwa kaunti. Alisema kuwa hatua hii itaitoa uwakilishi bora wa kuzingatia juhudi ya maendeleo huku ikishughulikia changamoto maalum zinazokabiliwa na eneo hilo.
A call for the county, we do support that we need it really, because politics of ethnicity, there is no way that you'll have somebody from Mount Elgon becoming a governor in Bungoma. It is an impossibility. Yeah, however good you may be. So the highest you can go is out of sympathy. You get a position of deputy governor.
Nikiripotia runinga ya Tandao mtazamo wa Dira, jina langu ni Derrick Wanjala.